Mambo ningeyajua hivi, moja, tusingefanyia hapa, ningetumia nguvu zangu za Newton. Lakini pili, kumbe nilichokielewa mimi na tafasiri ya hichi chuo ni vitu viwili tofauti. Mimi masaa kama mawili hivi, mwenyekiti wa huduma za jamii alinipigia ili tuonane, nikamwambia niko hapa. Lakini kwa taarifa za awali nilivyosikia chuo hichi cha watoto wa kike tu na nini na nini, nikamwambia katibu wetu wa kamati ya madiwani ambaye yeye anadili sana na kina mama, nikamwambia waambie madiwani wote kina mama wa viti maalum tukutane kwenye mahafali pale ya Furahika, na usimwambie diwani yoyote wa jimbo, awe mwanamke awe mwanaume. Ndio amri yangu, si ndio hivyo katibu? Nikiamini tunachokuja hapa ni siri ya wamama, kumbe sivyo. Sijui tunafahamiana vizuri eh? Nilichokuja kukikuta hapa ni vitu viwili tofauti. Kumbe tulipaswa tuje na madiwani wote hapa wa jiji. Kwa nini tuje na madiwani wa jiji hapa? Nilikuwa nateta na mwenyekiti wa bodi hapa. Tuna walimu wachache kwa sababu kipato chetu kinacholetwa kutoka kwa mfadhili ni kidogo. Udogo wa walimu na udogo wa kipato unatokana na uchache wa wanafunzi walioitambua fursa. Sijui tunafahamiana hapo? Kumbe fursa hii ingalitambuliwa na wadada walio wengi, wakawa wengi chuoni, na walimu wangekuwa wengi, na fedha ingekuwa nyingi, na mambo hapa yangekuwa makubwa kabisa. Sasa chuo kina mambo makubwa sana ukisikiliza, lakini uhitaji ni mkubwa sana, lakini walioipokea fursa ni wachache. Imani yangu ni kwamba si kwamba uchache wa wapokea fursa unatokana na kwamba uhitaji ni mdogo, hapana, bali chuo hiki hakijatangazika. Sasa ndio maana nikasema wangekuja hapa madiwani wa jiji, tukachombeza kule madiwani wa wenzetu wa Temeke, Kigamboni, Kinondoni, halmashauri ya Ubungo. Halmashauri hizi tano zote hizi zingekuwa zinauelewa wa jambo kama hili, madiwani, wakurugenzi pamoja na mamea wetu wakawa na uelewa wa chuo hiki.
Shukuru sana waheshimiwa madiwani wote ambao mwenyekiti wetu wa chama wilaya ya Ilala ndugu yetu Ubaya Chuma ametusaidia kuwaleta waheshimiwa hawa, kwa sababu sisi tu kwa kofia zetu hawa tungepata tabu kidogo, lakini kwa heshima mwenyekiti wa wilaya. Lakini tumshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama ndugu Ubaya Chuma kwa kutupa nafasi. Amesema next time tutumie ukumbi wake wa chama mkubwa ambao ni mzuri, anatupa bure, hauna gharama yoyote, na hilo tumpongeze. Kwa hiyo na sisi tutaboresha zaidi.
Furahika Education College kinamilikiwa na shirika la elimu la Furahika Education Organization ambayo makao yake makuu ni Dodoma, maeneo ya White House. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 2019 kikiwa pamoja na chuo cha Ilala Vijana Center kikiwa na wanafunzi watatu tu. Hadi sasa chuo chetu kina wanafunzi 33 wanaohitimu masomo yao leo na wanaobaki ni wanafunzi 53. Chuo hiki lengo lake kuu ni kuwasaidia vijana. Hadi sasa tuna mafanikio machache kati ya mengi tunayotegemea, ikiwa ni pamoja na kutoa ajira kwa vijana, kwani vijana wetu wanapotoka hapa wengi wao wanakwenda kazini moja kwa moja. Elimu ya kujitambua kwa mtoto wa kike, uwepo wa walimu wachache, wanafunzi kuvaa sare pamoja na kukuza vipaji kwa vijana.
Pia tuna vyumba vya hosteli ambavyo tumepewa na kanisa la Anglikana ili kuweza kuwasaidia wanafunzi wanaotoka mbali. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, toka chuo chetu kianzishwe kuna changamoto nyingi sana, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa walimu, wazazi kushindwa kuwanunulia wanafunzi sare za chuo na matini ya kujifunzia, kompyuta chache ambazo hazitoshelezi mahitaji kwa wanafunzi, kukosa mtandao kwani chuo hakina uwezo wa kuweka miundombinu na gharama za kulipia.